Bwana asifiwe. Nitasoma Luka sura ya 14 mstari wa 26. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wanaume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kigezo kingine cha kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kuwachukia. Chukia baba yako, unachukia mama yako, unachukia mke wako, unachukia watoto wako, unachukia magari, unachukia mashamba, unachukia chukia tu. Hapana, sio kuchukia chukia tu. Hapa anaongelea kwa uwiano, anasema kwa uwiano, huyu mtu anatakiwa anipende mimi. Bwana Yesu anasema anipende mimi kuliko anavyompenda baba yake na mama yake na mke wake na watoto wake au mume wake au ndugu zake wa kike na wa kiume. Kwa ile ni uwiano, uwiano wa jinsi unavyompenda Bwana Yesu, uwiano wa jinsi unavyotafuta kuwa na ushirika na Mungu. Uwiano ule ukilinganishwa na jinsi unavyowapenda ndugu zako, baba yako na mama yako, dada zako, mume wako, mke wako, watoto wako, majumba, magari, viwanja, mashamba, hata huduma unayoifanya, ukilinganisha jinsi unavyovipenda hivyo na jinsi unavyompenda Yesu, basi iwe ni kama vile hivi vya kwanza unavichukia kabisa. Kwa hiyo Yesu lazima apewe kipaumbele, apewe kipaumbele, awe na kipaumbele kuliko huduma, awe na kipaumbele kuliko huduma. Wakati tunaanza huduma na ndugu yangu mmoja, nikamwambia, Bwana, siri ya kufanikiwa kwenye hiki tunachokifanya ni ushirika. Ushirika sio tu na Mungu, yani sisi wenyewe tunatakiwa tuwe na ushirika, yani tufike mahali tuna ukomavu wa kiwango kimoja, ndipo tunapoweza kwenda kwenye mwelekeo mmoja. Ukomavu huu utatuwezesha kumtegemea Mungu na kumtazama Mungu. Tusipoteze muda katika kutazama watu wengine na vitu vingine. Kwa ina maana tunahitaji tuwekeze katika kujenga ukaribu, ushirika miongoni mwetu. Tukijenga ushirika, tunakuwa wamoja, tunakuwa na umoja. Tukiwa na umoja, maanake kuna vitu, yaani hakuna vitu ambavyo tutafichana. Hakuna vitu ambavyo mimi nitakuficha wewe. Hakuna vitu ambavyo wewe utanificha mimi. Nikatoa mfano kwamba unajua hata wavuta bangi, actually wavuta bangi wana umoja, wana ushirikiano kuliko wahudumu wengi sana, kuliko ministers wengi sana, kuliko watu wengi wanaofanya huduma hii ya kuueneza ufalme wa mbinguni. Wavuta bangi wana miadi yao, kuna mahali wanakutanaga, wanaenda kukutana kuvuta bangi pale. Kwa ukienda utawakuta, yani ni lazima, wanasema never miss kwenye hiyo mikutano yao. Nikawa namwambia, kwa hiyo na sisi tuwe tunakutana. Nilimtolea mfano mbaya sana, just to make a point, kwa sababu huyu ndugu yangu yeye alikuwa ameuzwa kwenye kwenda kufanya huduma. Vipi, uko wapi? Niko kwenye huduma. Sawa, upo kwenye huduma, lakini you must come from somewhere kuelekea kwenye huduma. Hiyo huduma ni bubujiko la wewe ulivyofanyika. It is an overflow of the change who you are, the change that has occurred to you ina overflow tu. Kwa hiyo huduma ni mafuriko tu ya vile ulivyo badilika wewe. Transformation iliyo ndani yako inafurika, inabubujika kuelekea kwa wengine kupitia huduma. Wakati mwingine sio lazima iwe huduma ya kwamba natoka hapa naenda kuhudumu kanisa fulani au sehemu fulani. Huduma ni maisha yako ya kila siku tu, jinsi unavyoishi na hao ndugu zako. Je, wanaona chochote tofauti?
Wanaona chochote tofauti na jana na juzi? Wanaona chochote tofauti? Maana wakiona vile vitu tofauti watamwamini Mungu kirahisi zaidi, kwa sababu wanahitaji kuona mifano, wanahitaji kuona models, mifano halisi ya watu wanaomwamini Mungu ambao wamebadilishwa na Mungu. Watu wanahitaji kuona hiyo. Kwa hiyo nikawa namwambia Bwana zile, kwa hiyo hiyo transformation tunayoihitaji ni lazima tuende nayo wote. Hatuwezi kuipata isipokuwa tuna ushirika, tuna ushirika wa neno la Mungu, tunakuwa pamoja, tunajifunza na tunakuwa na mtazamo mmoja. Sisi tunataka kufanya huduma pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kufanya huduma pamoja ile tu kimwili. Kuna vitu ambavyo vipo katika nisemeje, nafsi labda, vitu tunavyoviamini lazima tuviamini wote, tuwe na imani moja, lazima tuamini jambo kitu kimoja, lazima tushikamane katika kile tunachokiamini. Je, ni hicho hicho? Kwa sababu kama hatuamini kitu kimoja, hatuwezi kuenda pamoja, tutafika mahali tutaachana. Na actually tulikuwa wengi, nafikiri wengine labda walikuwa wenyewe wanasindikiza. Kwa hiyo walifika mahali wakaamua kuchukua mielekeo iliyokuwa rahisi zaidi. It was easier for them to take those directions. Lakini ninachokisema kwamba ule umoja wetu ule ambao nilikuwa nausisitiza sana na wewe ndugu, haukuwezekana, haukuwezekana. Hatukuwa na hiyo na huo mshikamano, hatukuwa na muda wa pamoja wa kujengana pamoja, hatukuweka kipaumbele katika hicho kitu ambacho ni cha muhimu sana. Ndicho ambacho nilitaka nikisisitize kwamba kuna vipaumbele. Hivyo vipaumbele ni pamoja na Yesu, ndio kipaumbele chako. Kwenda kwenye huduma, actually nilikuwa naongelea hiyo, kwenda kwenye huduma ni output, ni outcome ya vile ambavyo umevipokea kwenye ushirika wako na Yesu, kwenye kutafakari neno, kwenye kujifunza, kwenye kupata hekima na maarifa ya Yesu. Utakapovipata, umevitoa kwa Yesu, vimejaa sana ndani yako, ndipo utakapokuwa na uwezo wa kwenda kuviachilia, kuvipeleka kwa wengine. Ndivyo inavyofanya kazi, not the other way round. Kwa hiyo kipaumbele sasa kwetu sisi ni Yesu. Usidhani kwamba wewe una msukumo sana wa kwenda kugusa maisha ya wanafunzi mashuleni au ya watu fulani vijijini huko kuliko Yesu alivyokuwa na msukumo. Usipojazwa na ujazo wote wa Mungu, usipokuwa na transformation, badiliko la maisha kutoka kwa Bwana Yesu wewe mwenyewe, hata ukienda kule utaishia njiani, kwa sababu utakutana na changamoto, utakutana na mazingira yatakayokupa changamoto. Yale mazingira yatakufanya ugeuke. Wengi imewatokea. Kama Yesu sio mfariji wako, kama Yesu sio ndio rafiki yako ambao mnaongea naye, mnaongea mambo yale ya siri, wewe unampelekea yeye. Kama sio yeye, kama Yesu sio mpaji wako, kama Yesu sio chanzo chako, kuna vyanzo vingine, kuna namna nyingine ya wewe unataka kuiendesha huduma. Unawatazama watu, unawaangalia watu wenye mioyo mizuri, wenye mioyo mororo kabisa, lakini ni watu wana limitation. Usipompa kipaumbele Yesu, utafika mahali utakwama, na ukikwama utakuwa huna wa kumlaumu, huwezi kumlaumu tena Bwana Yesu, kwa sababu kuna kitu ambacho ulitakiwa kukizingatia haukukizingatia. Kwa hiyo kipaumbele ni Yesu.
Je, una ukaribu naye? Unaongea naye kila siku? Unabadilishana naye mawazo? Mnafanya naye mikakati? Mnakubaliana naye katika mikakati? Yeye ndio Alfa na Omega wako, yeye ndio Bwana wako, yeye ndio kimbilio lako, yeye ndio mfariji wako, yeye ndiye anayekutia moyo, yeye ndiye anayekuhamasisha, yeye ndiye anayekutia nguvu. Ni yeye au unategemea wengine wakutie moyo? Kwa sababu utakapokwenda huko utakutana na upinzani, utakutana na uadui usipokuwa na ujazo huo wa Yesu, usipokuwa na kumzingatia Yesu tu, utakutana na kukataliwa. Watakukataa wale ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe. Wale wapendwa kabisa watasema wewe hujaokoka. Wale wapendwa kabisa watasema wewe hufai. Wale wapendwa kabisa watasema wewe unataka kuwaibia waumini wao. Watakukataa, watakukataa. Lakini ukiwa na Yesu, huna hata mwingine yoyote wa ushirika, kufanya naye ushirika. Huna hata mwanafunzi mmoja anayekusikilizaga, anayefuatilia mafundisho yako, huna. Lakini unaye Yesu, umepata kila kitu. Hayo mengine yatatokea tu. Yesu ndo atakayekuletea hao wanafunzi, Yesu ndo atakayekuletea hao washirika, Yesu ndo atakayekuletea, atakufariji, atakuhuisha, atauhuisha mwili wako ulio katika hali ya kuchoka, ili usichoshwe na kukataliwa, usichoshwe, huduma isionekane kwamba ni mzigo kwako. Kuna kwa wengine huduma ni mzigo mzito, yani wamelemewa na mzigo wa huduma, wamechoka, wako tayari kuiachia. Sasa huduma haikukusudiwa iwe hivyo. Huduma imekusudiwa iwe fun, iwe ni kitu unachokifurahia kukifanya. Yeye ni kitu ambacho ukiamka asubuhi unashangilia kwamba naenda kufanya huduma. Sio mzigo ambao yani nikiamka asubuhi yani ningetamani nisiende. Hapana. Hiyo ndio huduma. Kwa hiyo ukiwa na kipaumbele, wewe mwanafunzi kweli kweli wa Yesu, unatakiwa uweke kipaumbele Yesu, vingine vitafuata.